Weke saba. So sisi pamoja na senators wenzako tunataka kukuletea pole sana. This is very difficult kupoteza ndugu yako na dada yako kwa wakati moja. Please accept our sincere condolences kwa sababu it is very difficult. We are praying for you and we are praying for your family ili muweze kwenda mbele. Mwisho kabisa, kwa niaba ya watu wote walio hapa, sisi tunasema na Mheshimiwa Deputy President, chairman yetu ya senators ya Mlima anaitwa Wahome Wamatinga. Tuko na senator mwingine wa Mlima anaitwa Joe Nyutu. Iko senator mwingine ametoa rambirambi zake anaitwa Murango wa kutoka Murang'a. Na sisi kama masenators wote wa Mount Kenya, wa Kirinyaga sorry, anaitwa Murango. Na sisi kama masenators yote ya Mlima Kenya, sisi tumeungana na tumeshikana. Wakati shida itatokea, haitatokea kwa maseneta ya Mount Kenya. Tumeungana na tumeshikana nyuma ya kiongozi yetu, nyuma ya kiongozi yetu, nyuma ya kiongozi yetu, kiongozi yetu ya kutoka hapa Mount Kenya anaitwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Hiyo ndio msimamo yetu kama senators wa hapa na kama viongozi wa hapa, kwa sababu hatuna kiongozi mwingine ambaye tumepatiwa kwa wakati huu. Na mimi, Your Excellency, nikiwa nimekaa hapa nilikuwa nafikiria, kwa sababu sisi wote, hata Mheshimiwa Aaron Cheruiyot anajua, tumeamua tusaidie na tutengeneze serikali. Hata President William Ruto amesema ikuwe broad based. Hata yule mtu tulikuwa tunashindana naye anaitwa Raila Odinga ameingia ndani. Sasa mimi nataka nikuulize, ile mitego tulikuwa tumetega tutegue. Unajua inaweza shika marafiki yetu, ile mitego tulikuwa tumetega huko mbele. So na wewe utafuta marafiki wengine, kwa sababu iko marafiki wameshikana pale, na wewe tafuta marafiki wengine, shikana na wale wengine, wale wadogo wadogo. Ukikutana na Kalonzo Musyoka, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Ukikutana na yule mtu mwingine wa Tawe, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Ukikutana na mtu mwenye na wabunge wawili watatu, shikana na yeye akuwe rafiki yako. Mtu mmoja tu ndiye tunaweza kuambia usisumbuke sana. Ule mwenye alikuwa running mate ya Raila anaitwa Martha Karua. Unajua yeye ana mbunge, ana governor, ana senator, ana chief, ana nini. Huyo unaweza wachana naye, lakini wale wengine, mtu mwenye akona watu wawili wawili, shikana na yeye ili tuende mbele, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu na wewe ndiye utatuonyesha vile tutakaa kwa hii serikali yetu. Asanteni sana watu ya Kiambu, mlifanya vizuri sana kumchagua Senator Karungo wa Thang'wa, na wakati ingine mumuchague na mumwambie mumukanie mundu uyu, mukanie mundu uyu, mukamwira ni mukuru kungira, agatiga kunjira tondu ndina nderu nyingi, riu nie ndi mukuru kumukira, akamenya nie ndi munini kumukira. Ngai witũ amũrathime mũno andũ a Kiambu, asanteni sana.
Asante sana Methu. Najua nimemchagua huyu Methu, Your Excellency, sababu kazi ya majority leader haikuangi rahisi sana bunge. Kuongoza wabunge unajua ni kazi ngumu, lakini kuna watu wawili hawawezi nisumbua. Mmoja ni huyu Methu, mwingine ni Karungo. Na sababu hawawezi nisumbua ni kwa sababu around 2022, Your Excellency, wakati tumekuja hapa mlima kufanya campaign, nilipata vijana wawili wako kwa barabara. Sisi tunatembea na ile chama yetu, hao walikuwa na kitu ingine karibu inafanana na chama yetu. Alafu wakanivuta kando, wakaniambia, sisi tunaona wewe ni kijana kama sisi na tungependa tukue maseneta, tufanye aje? Nikawaambia kitu ya kwanza, tafadhalini pangeni laini na muingie kwa hii chama yetu ambaye tuko wote pamoja. Kitu ya pili, nikawaita Nairobi, tukakaa mahali tukaongea, nikawaambia vile ya kupanga panga.